Tajiri wa klabu ya Simba Sports Club na rais wa heshima Mohamed Dewji maarufu kama Mo ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kuipigania klabu ya Simba Sports Club kufikia kwenye mafanikio ambayo wamejiwekea kuyatimiza hasa kila mwaka ambao unaingia. Hivi karibuni, licha ya kwamba kulikuwa na taarifa zinazomhusu mwekezaji huyo kujiondoa klabu ya Simba Sports Club, jambo ambalo lilizua taharuki pia kwa baadhi ya wadau mbalimbali wa soka, hususan wale wanaoisapoti Simba na pia wanaotamani maendeleo ya soka Tanzania yaendelee, kwa sababu endapo kama Mo ataondoka basi Simba itatetereka na hali ya kisoka Tanzania itakuwa ni changamoto, kwa sababu itabaki tu timu moja kwa maana Young Africans. Lakini uwepo wa Young Africans, uwepo wa Azam na Simba kwenye ushindani mkubwa unaweza kuleta tija kwenye soka la ngazi za vilabu barani Afrika, kwa maana kuonyesha sasa kwamba na sisi Afrika Mashariki kupitia Tanzania zipo timu ambazo zinaweza zikaleta matokeo chanya na makombe pia kama ikibidi. Sasa hilo wakati linaendelea, Mohamed Dewji ameweza kuthibitisha kuhusiana na zile tetesi za Saido Ntibazonkiza za kusajiliwa klabu ya Simba Sports Club kuwa ni sahihi na tayari wamekamilisha dili hilo kwa namna moja ama nyingine. Saido ambaye anatarajiwa kutambulishwa ifikapo mwisho wa mwezi huu ama tarehe 5 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2023. So wewe ambaye ni shabiki wa Simba pengine ulikuwa unajiuliza kwa nini hili deal labda limekuwa likizungumzwa sana, lakini utambulisho bado, na ukiangalia kabisa hakuna klabu ambayo tayari imetambulisha mchezaji wake mpaka dakika hii, kwa sababu kuna maboresho ambayo inaaminika kwamba dirisha la usajili linaweza likaendelea so mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza, lakini pengine likaendelea mpaka mwisho wa mwezi wa kwanza, kwa maana mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hapo ndio maana vilabu vimekuwa vikisita kidogo kutambulisha wachezaji wake. Nataka kuona kwenye comment section hapo una kipi cha kuongea, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kunisikiza pia.